Kwa jina naitwa Rehema Issa Saidi, umaarufu wangu naitwa Mama Njuma, ni mshiriki mashindano ya kuogelea wilaya mkoa wa Pwani, wilaya ya Mafia.
Labda nini hasa ambacho umeona kimeweza kukuwezesha na wewe kushiriki mwanamke peke yako katika mashindano?
Ni mazoezi tu ya kuogelea mara kwa mara. Ninapokwenda pwani kununua samaki, waga napenda sana kuogelea kwa sababu nilichukua mazoezi tangu niko mdogo, ambaye nina kaka yangu wa baba mmoja ambaye ndiye alinifundisha. Nikawa anatuchukua kidogo kidogo anatuogeleza mpaka sasa hivi nimekuwa ni mzoefu naogelea.
Hii nafasi unaichukulia vipi? Kwa sababu kwa upande wa kisiwa cha Mafia tunaona akina mama ama wazazi wanakuwa hawako tayari kuona watoto wao wa kike wanapenda kuogelea baharini muda wote. Labda hili wewe unalisemea vipi?
Kuna baadhi, sio wote, kuna baadhi wapo wazazi wanakubali watoto wao kwenye kuogelea, yakiwepo na kama huyu hapo unaona ni mtoto wa rafiki yangu ambaye ni mwanafunzi wangu na ni muogeleaji vizuri tu, na alitegemea kwamba ashiriki zoezi, lakini kutokana na zoezi lilianza na mapema na yeye alishindwa kushiriki. Na niko tayari kuwafundisha vijana wenza, kina wanawake wote, wakubwa kwa wadogo. Kama mimi ukiniangalia hapa ni umri wangu nina miaka 45, lakini ambao niliopambana nao wana miaka 15 na 20 mpaka 25. Na nimechukua ushindi na mshukuru Mwenyezi Mungu.
Nini unawaambia akina mama wote ambao leo tumeona uko peke yako, na washauri nini akina mama katika tamasha jingine ambalo linatarajiwa kuanza tarehe 19 Disemba?
Kina mama wenzangu na washauri kwamba Mwenyezi Mungu akipenda mwakani atakayekuwepo hai na uzima, basi wote washiriki, wajitokeze kwa wingi kushiriki katika zoezi hili hapa.
Nini unajivunia kwa leo?
Ninajisikia furaha kubwa kwa ushindi huu, maana ninajiona kama ninathaminika kutokana na hiki ambacho kilichonitokea leo. Sikutegemea kama ninaweza nikashinda.
Lolote la kumalizia?
Alafu kumalizia, nashukuru, asante sana kwa wale ambao walioshiriki hili zoezi na wale viongozi ambao wadhamini ambao waliotoa zawadi kutuwakilisha sisi. Naomba kwamba Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri, mwakani watoe zawadi kuliko hizi ambazo tulizopata leo.
Asante sana.